Mihang'o hamjambo? Embakasi hamjambo? Hebu tusalimiane tu tafadhali kabla tupeleke wakati. Asante sana. Tumekuja leo tukiandamana na hawa viongozi wenzetu kuja kufungua kirasmi hii hospitali ambaye tumeijenga kupitia mikono ya NMS na kiongozi wao General Badi. Na mnakumbuka nikiwaambia na nikiwatolea ahadi ya kwamba mahospitali tutayajenga katika vijiji vyetu vyote vya Nairobi, na ndio tuhakikishe ya kwamba wananchi wetu wana huduma ya afya karibu na pahali ambapo wanaishi. Leo hii ni hospitali yangu ya 17 kwa muda wa miaka miwili ambaye sasa nafungua siku ya leo. Nimeelezwa hapo ndani ya kwamba wananchi wa Mihang'o ambao wanatembea hapa kutafuta services mbalimbali ni karibu 300 kila siku. Tayari wakina mama 60 wameweza kujifungua na kupewa watoto hapa. Hawa ni watu ambao zamani walikuwa wanaenda kliniki za private ama wanakimbizwa Nairobi Hospital ama Kenyatta Hospital ama kule Mama Lucy. Sasa wanakuja hapa karibu, wanapata watoto wao hapa. Wewe kama baba hakuna mambo ya kulipa fare, ni mguu unakuja kutembelea mtoto na mama, si ni namna hiyo? Na kwa mahospitali haya yote, kwa wale ambao wanajaribu kusema ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta, serikali ya Jubilee hakuna lolote imefanya, kutoka tufungue hizi hospitali 17 kwa muda wa miaka miwili, Martha Karua, hawa ni watu ambao ni wa msimamo na ni wa haki. Tuseme ukweli bana, hawa wengine ni wa mdomo na matusi. Sasa mimi nauliza, ukiwaona kila siku wakienda kwa mkutano, kazi yao ni kuongea juu ya Uhuru. Sasa wewe unaongea juu Uhuru atafuti kura ama ni namna gani? Ati wananiambia nimalize niende. Kwani wanafikiria nimalize niende wapi? Si nitakuwa hapa tu. Na mimi nitafanya kazi yangu mpaka dakika ya mwisho, ama ni namna gani? Bado kuna hospitali za kufunguliwa, bado kuna barabara za kujengwa, bado kuna kazi nyingi za serikali ambazo zinatakikana kufanywa, na mimi nitazifanya mpaka nipatie shughuli hiyo mwingine, na nawaomba nyinyi kwa heshima ya yule ambaye nitapatia aendelee naye, iwe si mwingine isipokuwa Raila Amolo. Asante sana. Ama ni namna gani?
Asante Rais, hapo sawa.
Kwa sababu kazi itaendelea, ama namna gani?
Kweli.
Na sisi tutakuwa tunakutana mtaani tu tukiongea, ama ni namna gani? Na bado tutakuwa tukiona kitu tunaweza kupigia wenzetu, tulikuwa pahali kuna shida, tusaidiane. Hiyo ndio maisha jameni, ama ni namna gani? Sisi hatutaki uadui. Mimi nataka niseme ya mwisho, mimi nashukuru hawa viongozi wenu. Hakuna kitu mimi inanifurahisha zaidi nikiona leo hii Kadosi tunasimama naye hapa, tunatafuta kura, si ni kweli? Na nawaomba mumpatie, si ndio? Lakini ile kitu inanifurahisha hata zaidi ni ya kwamba Babu Owino hako pale nje na grupu yake, hata yeye ako hapa, na tunaomba kura pamoja. Niambieni kama hiyo ni kitu safi ama sio safi. Si hiyo ni amani? Kuna mtu ambaye anachukia amani? Kuna mtu ambaye anachukia amani? Na mwananchi ataamua, na akishaamua aende nyumbani agojee matokeo. Ama ni aje vipi? Vijana, ama ni aje? Si ni hivyo? Si ni hivyo? Na hiyo ndio furaha yetu, kwa sababu nchi ambayo haina amani haina maendeleo. Wenzangu, tutatembea pamoja. Wenzangu, tutaunga Azimio. Wenzangu, tutatembea na Azimio.